Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie orodha ya viumbe vya visasili. Viumbe vya visasili ni viumbe vyenye nafasi katika visasili vya mataifa na tamaduni mbalimbali. Mara nyingi ni watu wenye tabia za ajabu au mapepo ya watu, wanyama wenye tabia za ajabu au pia viumbe ambao ni mchanganyiko wa binadamu na wanyama. Nikianza na Afriti, anapatikana Uarabuni. Huyu ni jini wa moto. Alseidi anapatikana Ugiriki, ni mfo wa viunga. Auloniadi anapatikana Ugiriki, ni mfo wa malisho. Banshi anapatikana huko Eile, ni pepo wa kifo. Bemohosi anapatikana huko Uzayuni, kiboko mkubwa kabisa wa Biblia. Lakini kuna Chenjilinji anapatikana Ulaya, mtoto asiye binadamu. Vampili huyu anapatikana Balkani huko, nusu binadamu na nusu ni vampaya. Dragoni anapatikana duniani kote huyu. Driadi ni Ugiriki, ni mfa wa miti. Dubwana anapatikana duniani kote, kiumbe chochote chenye kutisha cha visasili kama mumiani, jitu, joka na kadhalika. Lakini elfi anapatikana Ujerumani, ni pepo wa rutuba. Fahali wa Krete anapatikana Ugiriki, fahali wa kuogofya huyu. Farasi wa Diomende anapatikana Ugiriki, farasi alaye binadamu, huyu anakula binadamu. Finiksi, Ufinisi ya huko, ndege wa moto, huyu ni ndege ni wa moto, ukimwona ni moto, nadhani hata Mbeya anapatikana huyu. Furia anapatikana Ugiriki, zimu wa kisasi au haki wenye mabawa. Huyu ni zimu wa kisasi, lakini anaweza kutumika kama haki wenye mabawa. Galgulia anapatikana Ufaransa, huyu ni joka wa maji. Gorgona anapatikana Ugiriki, wanawake wenye nyoka kama nywele, yani hawa nywele zao zipo kama nyoka. Grifoni anapatikana Ugiriki, mnyauso wa simba na tai. Huyu hata sura yake ukimwangalia ni kama simba na vile vile kama tai. Hamadriadi anapatikana Ugiriki, ni mfa wa Waloni. Halpia anapatikana Ugiriki, pepo wa kike wenye mwili wa ndege na kichwa cha mwanamke. Hekantokile anapatikana Ugiriki, majitu yenye mikono 100 na vichwa 50. Hesperidi anapatikana Ugiriki, ni mfa wa jioni. Hiadi anapatikana Ugiriki, ni mfa wa mvua. Hipokampo anapatikana Ugiriki na Ufinisia, mnyauso wa farasi na samaki. Inkubi anapatikana Ulaya, shetani dume wa siku abakaye wanawake katika jinamizi. Nadhani huku angeitwa popobawa. Jini anapatikana Uarabuni huko, pepo atimizaye matakwa. Jitu misorojia huko, mtu mkubwa sana. Lakini joka duniani kote lipo, nyoka mkubwa. Cambion anapatikana Ulaya, mnyauso wa binadamu na inkubi au sukubi. Kimaira anapatikana Ugiriki, mnyauso wa simba, mbuzi na nyoka. Kibeti anapatikana Ujerumani, pepo mdogo. Kibwengo Uswahilini hapa hapa, pepo wa bahari au miti. Kinyamkela Uswahilini, zimwi wa upepo. Kitunusi ama chunusi ni Uswahilini hapa hapa, pepo wa bahari wafuatao damu.